Neno la Mungu linasema, ninayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya mema, kukupa tumaini. Biblia ya Kiswahili inasema tumaini, lakini tafsiri sahihi zinasema kukupa mafanikio katika siku zako zinazokuja. Uelewe ni wazo la Mungu ndilo linalofanikisha maisha yako. Ni wazo la Mungu ndilo linalokupa kusogea kwenye maisha. Lakini nataka uelewe kile shetani na ufalme wake watafanya, watalizuia wazo la Mungu kuingia kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, kuna wazo lazima liingie ndani yako, na ukilifanyia kazi ili wazo ndio unaona kusogea. Ukilifanyia kazi ili wazo ndio unaona kuchanua, unaona kufanikiwa. Lakini elewa, adui atapinga wazo jema kutoka kwa Bwana kutenda kazi ndani yako, na ni mpaka utakapolipata ili wazo la nini ufanye, ufanye kwa namna gani, ni mpaka ulipate ili wazo ndio utaona ukishinda kwenye maisha yako. Na nimekuambia ufalme wa giza na mawakala wa giza kwa ujumla, kile watafanya vita na wewe ni kulizuia hilo wazo la Bwana. Leo kwa dakika hizi chache nimerudi tena kwenye maisha yako ili niombe na wewe neema ya kulipata wazo la Mungu, na ukilipata ili wazo usiogope wala usifadhaike, lifanyie kazi, alafu utaona unavyoishi maisha ya ushindi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, asante kwa ajili ya mtu wako huyu. Wazo lako linatosha kubadilisha maisha yake. Ameendelea kutumia mawazo yake na mawazo ya watu wengine, hajaona kusogea. Ninamwombea saa hii Jehova, kwa kuwa wewe Mungu ni Mungu unayewapa watu mawazo sawasawa na Yeremia 29:11. Ninaomba lile wazo lako e Bwana uliingize ndani ya mtoto wako huyu, na anapokwenda kulifanyia kazi, asante kwa kuwa ataenda kuona kushinda na kubadilisha maisha yake. Roho yoyote kutoka ufalme wa giza na chochote kinachopinga wazo la Mungu kuingia kwake, ninavunja roho hiyo kwa jina la Yesu ali hai, na ninavunja upinzani huo katika jina la Yesu ali hai. Pokea neema hiyo ya kupokea wazo la Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ulikuwa na mimi mtume na nabii Joshua Chris. Mungu akutunze na akuweke salama. Amen tena.